Daktari, saidia mume wangu tafadhali.
Ana, habari yako? Wacha nirudie. Umepata fahamu umezi ama umepata mambo hapa sio mazuri. Najua una maswali mingi, umejipata hapa haje. Najua una maswali mingi, nini haswa kinachoendelea? Niko na swali Ana, huyu ni nani kwako? Ni bwanako.
Bwana gani wewe? Mimi ni bwana yako.
Baby.
Bwana ya bwana yangu. Una bwana una nitafuta.
Si unajua si bwana yake, nyamaza ni hivyo. Tulia.
Ana, kuna maswali mawili matatu naomba kuuliza, ndiposa tufafanue ya kwamba aliye hapa ni bwanako. Naona ya kwamba ulimpoteza mtoto wako wa kwanza wa kiume. Ulipoteza mtoto wako wa kiume?
Hakuna mimi. Mimi hakuna.
Haujaimpoteza. Asante kwa hilo.
Mimi mtoto niko naye ako miezi 5 saa hii. Bado hajazaliwa.
Hata hajazaliwa.
Hajazaliwa. Asante kwa hilo. Ana, naona huna watoto wengine wawili. Naona hali pale nyumbani sio mzuri. Naona mambo sio mazuri. Ila pole kwa yote unayoyapitia. Usiwe na shaka. Aliye hapa ni bwanako ambaye ana mko watatu kwa sasa hivi. Huyu na yule bado ni familia moja. Lakini bwanako pale amekiri ya kwamba akujui wewe, ajui huyu, najua ya kwamba umejuliwa kwamba huyu ni mtoto wake. Wanielewa? Na akiwa mtoto wake, maisha aliyompitisha huyu msichana sio maisha mazuri. Amempitisha katika milima na mabonde, lakini kwa yote tunashukuru Mungu sababu hako hali haliyo. Yote twashukuru Mungu. Steven, niko kwako. Nitakuuliza mara tatu. Steven, unakiri ya kwamba hauna watoto na hauna bibi?
Sina.
Steven, unakiri ya kwamba hauna watoto, hauna bibi?
Huyu ndio huyu. Bibi. Sina.
Steven, mara ya mwisho. Umekana bibi zako mbele zao, ndiposa umfurahishe uliye naye ambaye ni Joy.
Huyu ni wangu, Joy ndio wangu. Hao wengine ni wenda wazimu.
Joy ndio wako.
Sijui wametoka wapi hao.
Ni wenda wazimu. Ni sawa sawa. Na nikuulize swali.
Uliza.
Huyu bibi yako unajua jinsi alivyo?
Bibi mgani? Bibi mgani?
Ni sawa.
Mimi simjui.
Unamjua jinsi alivyofika hapa?
Sijui.
Na amefika aje?
Haujui. Ndiyo, na hiyo ndio swali haswa nilitarajia muulize, ila mmeuliza wakati sio. Steven, ndiposa unielewe ya kwamba mimi ni nani, ama wakati tulianzia haya mazungumzo uliniuliza swali mimi ni nani.
Hata sasa wewe ni nani?
Sasa hivi nataka kujidhihirisha mimi ni nani kwako. Kwa yote yaliyotokea, yote yaliyofanyika, sasa hivi nataka nijidhihirishe ukweli mimi ni nani. Wanielewa? Hivyo Steven, kabla nijidhihirishe mimi ni nani, Ana, unalo swali lolote la kuniuliza mimi? Hauna. Janet, una swali lolote la kuniuliza? Joy, una swali lolote la kuniuliza? Steven, niko kwako. Una swali lolote unaweza niuliza?
Wewe ni nani?
Una swali lingine zaidi la hilo?
Wewe ni nani?
Sababu hilo nitakujibu kwa muda usio mrefu. Hilo nitakujibu kwa muda usio mrefu.
Wewe ni nani?
Hilo nitakujibu kwa muda usio mrefu. Hauna swali lingine lote?
Wewe ni nani?
Ni sawa. Kijana yangu Gideon, una swali lolote kabla nifanye mambo yangu?
Mi daktari, hapa naona kiburi imekuwa mingi, kupigana imekuwa mingi, na hiyo kiburi na kupigana hatutaki.
Ndio. Ndio.
Kitu yenye iko hapa ni tujue ukweli.
Ndio.
Jamaa hapa anakamekana hapa na
Ndio.
Kuna nini?
bibi zake, afurahishi huyu mmoja.
Ndio.
So Right now mimi kitu chenye nasema kupea mtu zawadi.
Sawa sawa.
Zawadi ya nini? Zawadi ya nini?
Huyu kwani ni mtoto?
Mimi ni mtoto. Zawadi simpatie mtoto huyu mama hapo amekaa.
Ni mtoto?
Utapewa tu chocolate tu usijali.
Chocolate ya nini? Kwani ni Valentine?
Zawadi zinapelekeangwa watoto.
Hiyo chocolate ya Valentine hapo.
Kwa kuwa tunaabudu Mungu asiyeaibisha watu na Mungu wangu hajaniaibisha. Masaa kama haya, nyakati kama hizi, Mungu alijua ni nini haswa kilikuwa kitendeke. Hivyo Steven,
Babe, babe, baby, babe, Steve, babe, babe, baby, babe, babe ni nini? Babe, babe, nini mmefanya babe? Ni nini babe? Babe, baby, babe, baby, babe, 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 tulia babe, ni nini? Ni nini babe? Nini mmefanya babe? Ni nini amefanya?
Unajua mnaulizwa maswali sasa.
Daktari, nini umemfanya? Ni nini? Ah ah.
naomba ukae pale utulie.
Babe, babe. Ni nini daktari? Tafadhali daktari, nini umemfanya?
Naomba utulie.
Ni wachawi nini mmefanya Steve? Nini mmefanya Steve?
Nilikuona nikakwambia before kitu ifanyike jiulize maswali, mbona vitu zinafanyika hivi au kusikia.
Yaani mtu akiwakataa mnamfanya hivi? Eh? Ni nini mnafanya Steve hivi? Ni nini mnafanya Steve hivi? Nini mnafanya Steve hivi?
Now just wait for a minute.
Unajua mnaulizwa maswali hapa unini? Mnaulizwa maswali hamtaki kujibu. Sawa?
Ni nini hatujajibu? Si tumejibu kila kitu. Nyi wachawi nini mmefanyia
Hapana.
Ni sawa sawa, ni sawa
Steve? Nini mmefanyia Steve?
Mambo imekuwa ikifanyika, mnauliza
sawa.
Hapana.
mnadanganya. Ndio hiyo sasa jione.
Hapana. We nasikia ukijiita ana ama ndio ng'ombe ama
Wewe.
Wewe usiniongeleshe vibaya msichana wewe.
ndio ni nini mmefanyia mume wangu?
Jibu hapa.
Daktari ni nini?
Ni mimi unapaswa kuwa
Oyo,
Daktari ni nini?
wauliza hayo majina.
Babe, ni nini daktari? Ni nini?
Unajua mmeulizwa tu swali simple eh?
Hakuna swali hatujajibu, si tumejibu kila kitu.
Hapo unajua hapa tunashindia story nikaa tunacheza hapa
Ni nini? Na
Mungu wangu
brikiti.
si kwani mnataka
alalangi jamani.
Si umesema ni bwanako, si uende umuongeleshe.
kujibiwa aje? Mnataka kujibiwa aje?
Mungu wangu alalangi jamani, inaitwa Mungu aliye mbinguni.
Ni nini mnataka?
Alikuwa anasema
Tulikwambia tunamwamini Mungu.
Mungu mgani?
mmeulizwa,
Kama ni jambo
Huyu wa kuroga watu?
madam, mmeulizwa swali, sawa?
hatujamroga sisi, hatujamfanyia chochote.
Mmeulizwa, mnashindwa hapo mkiulizwa swali.
Hakuna swali hatujajibu, tumejibu kila kitu.
Yeye anaulizwa kama anajua huyu na huyu na kama ako na bibi.
Na si hawajui,
Wacha ukweli
Hataki kusema, sawa?
hawajui.
hujidhihirishe basi.
So wacha apewe zawadi.
Zawadi ya nini? Hii ni zawadi.
Hii ni zawadi amepewa hiyo.
Hii ni nini mnamfanya?
Hata zawadi anasemanga uone anaenjoy.
Ni nini mmemfanya?
Si uende kwa bwanako.
Ni nini mnafanya Steve sasa?
Si uende bwanako karibu kumzalia jamani.
Babe, babe, babe ni nini?
Unaweza enda umuongeleshe, umuulize.
Sasa ongea na yeye sababu
Babe, babe tulia, babe, babe tulia. Ni nini babe? Babe tulia. Babe, Steve, babe tulia, babe, babe. Akitulia baby, baby. Ni nini daktari?
hapo hakuna
Aongei ni nini?
Mubaya jamani, shaitani wako.
Ah, wewe ninyamazie wewe. Wewe ninyamazie.
Uende ukamzalie mimba ya miezi 5.
Maswali yote unayouliza ni mimi unapaswa kuwa kunauliza, sio wale.
Ni nini daktari? Ni umemfanya?
Madam Joy, umeulizwa swali
Naomba ukae chini.
Steve.
simple eh?
Ni nini?
Umeulizwa swali simple, sawa?
Ni nini? Aki ni nini? Ni nini daktari? Ni nini mmemfanya?
Unajua mmeulizwa swali maswali simple hapa, but sasa wewe hutaki kunini?
Mm? Hakuna swali hatujajibu.
Wacha nini?
Aki daktari.
Wacha kama akiwa willing kuongea kusema ukweli ata nini?
Steve, babe. Babe ni nini? Aki daktari.
Ndiyo, naomba ukae chini utulie.
Ni nini daktari? Siwezi keti nikimuona hivi.
Hu tayari kusema ukweli?
Babe.
Niambie. Nakuuliza, hu tayari kusema ukweli ndiposa nikuambie ni nini kinachoendelea?
Daktari, kila kitu tumesema ni ukweli.
Swali rahisi.
Hakuna kitu tumesema kando na kenye unafaa kusikia.
Hu tayari kusema ukweli?
Ona sasa kazi unamfanyisha, unaibisha bwanangu.
Sio kumwaibisha,
Ah, daktari hapana, unaniaibishia bwana aje sasa?
sio kumwaibisha, sio kumwaibisha.
Unajua nyinyi mnaulizwa maswali mnajibu venye mnataka.
Babe.
Sababu nyinyi ni wanoma. Sawa?
Naomba utulie pale chini.
Hapa ndatulia aje, ndatulia aje
Ulikuwa
Naomba utulie chini.
daktari?
unajua kama kuna time itafika ukuwa huwezi kaa chini ukiomba msaada nini?
Hapana, hapana.
Ukitaka kujua kenye kinaendelea.
Nini mmemfanya?
Hakuna jambo limefanyika.
Haya, sasa ndio huyu. Wacha aendelee ku match match.
He, he.
Ndio huyo ana macho, enda umwambie mbrrr.
Hapana, hapana, hapana,
Wacha jamaa aendelee ku match sababu
Umwimbie mpaka aseme
hapana,
saa hii ako
ukweli.
hapana.
training.
Kamsaidia wimbo mamako
Asante Mungu
Ni nini
ndo mwambie.
wangu.
mmemfanya?
Thank you Father.
Steve.
Thank you Lord.
Umsaidie apige saluti.
Wastahili.
Utasaidia mami. Ndio hiyo mamako.
Thank you Father.
Nenda umwambie mbrrr.
Thank you God.
Unamtaka huyo?
Mwenda wazimu sikubali kukuwa na baba mjinga kama huyo, sawa?
Thank you, Thank you, Father.
Daktari tafadhali.
Ndio.
Daktari tafadhali.
Nimekuwa daktari sasa.
Tafadhali.
Nilikuwa mwenda wazimu, sasa hivi nimekuwa daktari.
Tafadhali. Tafadhali. Msimamishe kama ni wewe, msimamishe Aki tafadhali.
Sio mimi, ni uwezo wa Mungu.
Aki, ita huyo Mungu tena, ita huyo Mungu tena. Ona kazi unamfanyisha, ita huyo Mungu tena.
Tayari ukweli? Swali ni rahisi.
Tutasema ukweli kama kuna ukweli hujasemwa.
Tayari kuongea ukweli? Naomba ukae pale.
Niulize swali. Before sasa wewe ufikiwe. Kuna swali uliulizwa ukakataa kujibu.
Sina kitu ingine nimeficha. Babe. Babe ni nini?
Sawa sawa.
Daktari tafadhali.
Msaidie mami. Hey.
Naomba utulie pale chini. Naomba utulie chini. Naomba utulie chini.
Lakini daktari msimamishe. Daktari tafadhali.
Hey.
Daktari Aki tafadhali. Aki nakuomba daktari. Tafadhali. Tafadhali daktari. Tafadhali Aki daktari. Nakuomba Aki. Aki daktari.
Unajua mtu mwenye unapaswa kuomba msamaha.
Tafadhali.
Unajua mwenye mmekosea ni huyu na huyu.
Hakuna hatujawakosea. Daktari, daktari.
Haya.
Daktari Aki tafadhali.
Hamjawakosea.
Ndio.
Daktari. Aki msimamishe tu tafadhali.
Daktari hana shida na wewe, sawa?
Aki msimamishe daktari.
Daktari hana shida na wewe, sawa?
Daktari.
Ndio.
Msimamishe basi.
Punishment yenye imefanya bwanako apewe.
Kama kuna ukweli jasemwa tutasemwa. Kama kuna ukweli nafichwa tutasema.
Naomba utulie.
Msimamishe tu Aki daktari.
Mtu mwenye unapaswa kuomba msamaha ni huyu.
Tafadhali daktari.
Mimi ndio nakwambia.
Hawa si waombi, hawa si waombi.
Haya, wacha tuendelee basi.
Daktari, Aki daktari tafadhali. Aki.
Naomba utulie chini.
Wewe endelea tu kuomba msamaha daktari.
Aki daktari.
Naomba utulie chini.
Daktari ndiye amemfanya hivyo, Ndiye amemfanya hivyo, but chenye kimefanya amfanye hivyo ni sababu ya huyu na huyu.
Hapana, daktari ndo amemfanya hivyo, si hawa wanawake. Hapana daktari Aki.
Sawa?
Naomba ukae chini.
So ni ajibu maswali.
Nitaketi lakini niambilie tu utamrudisha hapa akiwa sawa.
Naomba ukae chini.
Ajibu maswali ama bado tu aendelee kumatch.
Aki. Babe.
Sawa?
Aki.
Naomba ukae chini.
Na hata wewe kuna maswali uliulizwa ukalenga.
Mi hakuna swali sijajibu venye nafaa kujibiwa.
So
Wakati wako uwafika.
wacha bwanako aendelee kumatch basi.
Wakati unafika.
Hapana, Aki woishe.
Wacha aendelee kumatch.
Ah, daktari tafadhali. Tafadhali, tafadhali, tusaidieni.
Naomba tutulie. Naomba
Tafadhali.
Nilikuwa wazimu.
Naomba.
Nyinyi ni wazimu bado.
Sisi ni wazimu bado.
Mnamwambukiza wazimu yenu. Msimamishe. Mnamwambukiza wazimu yenu tafadhali.
Tufanye hivi. Sababu unajua kama hamko willing kuongea, sawa? Wacha bwanako akae akiwa wazimu.
Hapana. Hapana.
Mnaweza mweleza, mnaweza enda muulize kama mu tayari kuongea ukweli, hivyo tu.
Hawezi kaa akiwa wazimu.
Kama tayari, Mbona asiongee?
Aongei daktari, umemfanya hadi aongei. Aongei. Haezi ongea daktari.
Kiburi mliokuwa mnaita watu wenda wazimu imeenda wapi?
Hey, daktari tafadhali. Aki tusaidie tu daktari, nakuomba. Daktari tafadhali.
Ndio.
Saidie.
Naomba utulie kati.
Siwezi tulia akiwa hivi daktari jamani.
Mbona usitulie?
Huu ni bwana wangu nampenda.
Una uhakika ya kwamba ni bwanako?
Sipati amani akiwa hivi. Daktari ni bwanangu.
Una uhakika ya kwamba ni bwanako?
Daktari huyu ni bwanangu.
Una uhakika ya kwamba ni bwanako?
Aki tafadhali. Naam.
Asanti.
Aki daktari, daktari tafadhali.
Asante.
Daktari.
Asanti.
Daktari.
Naomba utulie chini.
Aki daktari. Babe,
Naomba utulie chini.
daktari aki tafadhali. Msaidie tu atulie.
Naomba utulie chini. Sina shaka na wewe. Sina shaka na wewe. Naomba utulie. Naomba utulie. Naomba utulie.
Daktari. Okay. Babe. Aki babe.
I hope unafurahia.
Babe, sasa pombe umetoa wapi babe?
Unatuita wazimu,
Babe umetoa wapi pombe? Aki babe. Babe. Aki daktari, tafadhali. Daktari. Aki msaidie daktari. Daktari, saidia mume wangu tafadhali. Aki babe. Babe, sasa hizi ni gani? Ni nini shida yako babe? Ni nini ya usemi? Eh? Babe.
Madam, mimi nataka kukusaidia. Sawa? Mtu mwenye unapaswa kuomba msamaha ni huyu.
Kwanza saidieni bwanangu aache kufanya hivyo.
Sasa huyu ndiye anapaswa kutoa authority, bwanako akuwe sawa.
Amsaidieni kwanza. Hapana.
Haya.
Aki babe, ni nini?
So mi sioni haja kukua hapa.
Babe.
Wacha bwanako aendelee kukua hivyo sababu anauliza maswali.
Imagine mnatesa bwanangu.
Sasa wewe
We, nyinyi wenda wazimu simsaidie basi.
Haya.
Eh? Simsaidie.